Sijui nitaliweka wapi hilo deni, maana ni kubwa kinoma.
Deni la mtu tatu, madeni mengine basi yanalipika, ila hili basi limekuwa ni sugu. Deni, deni, oh deni, deni, jamani deni, deni, deni la mtu tatu.
Oh bro, umekuja? Karibu bwana.
Vipi, jambo bwana?
Karibu bro.
Asante sana.
Acha basi nikuandalie chai bwana. Maana hapa I say.
Mm.
Wapi? Naona leo umeamua kunisaidia hela. Leo ni vizuri. Nadhani ni ile deni letu.
Mazee ni ngumu, maana nimekaa muda mrefu kweli, hata na sasa inaelekea mwezi sasa hivi.
Mwanangu, hii hali imekuwa ngumu.
Mm.
Na karibu chai.
Asante sana.
Tulikopeshana vizuri, nikatibia mtoto wangu, sasa hii ako na afadhali.
Mm.
Lakini mwanangu, hii hali tunajua uchumi wa Ruto unaleta mastress.
Mm.
Yaani sina hata shilingi kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Lakini we nivumilie kuna hizi siku tatu,
Mm.
nitakuletea hiyo pesa kule nyumbani.
Lakini unajua hata ilikuwa kama una pesa ilikuwa ni afadhali unipigie simu. Mazee, sijapata pesa. Kisa hii inaelekea mwezi, hata kwanza bado kidogo ama kuweza kuwa mwezi umefika. Wakati nakupatia pesa umeniambia kama siku 3 nitakurejeshea pesa yako.
Ni kweli, lakini naomba yani unisubirie subirie, najua mi mwanao.
Mm.
Alafu pia tumetoka mbali na huu rafiki yetu. Sasa isije ikawa yani hiki ni chanzo cha mimi na wewe kukosana, au sio?
Ni huyu mtoto,
Sasa hii anajisikia poa sasa hii.
hebu niambie kama siku ngapi? Maana mimi sitaki nikosane na mtu wakati tunapeana pesa. Kama nimekaa nimesema huyu jamaa ni amesahau na nimemaliza shida zake ama ni vipi?
Leo tuko na juma ngapi leo?
Leo ni Alhamisi.
Alhamisi leo.
Mm.
Aha. We tufanye Jumatatu, maana hii Jumapili nitaenda kanisani, lakini Jumatatu kila kitu kitakuwa kiko sawa. Sasa hiyo siku kama nimekosa, nitaangalia cha kufanya, hata kama nikukupatia TV naweza kupatia, lakini yani tusiwe tuko na ugomvi rafiki yangu, maana wewe tumetoka mbali.
Sasa umesema Jumatatu.
Jumatatu, hiyo Jumatatu naona itakuwa iko sawa.
Sasa mimi nakupunguzia hizo siku. Baada ya Jumatatu itabidi ufanye Jumapili.
Sasa hapo kwa Jumapili rafiki yangu naona ni kama
Kutoka kanisani nitakuja ama utakuja? Kama kile ambacho umepata pia utakuwa unaweza kunipunguza, maana nimekaa kitambo. Hata ingekuwa ni mtu mwingine, ningekuwa nimekwambia ile pesa ambayo nimekusaidia kila siku 100, ungekuwa unasema nini?
Kwa vile wewe umesema, nitaangalia cha kufanya, maana sitaki nikupinge sana. Hiyo pesa ni ya kwako, na nakumbuka vizuri sana kwamba hiyo pesa ulinipatia na ilikuwa ni ya mtaji wako. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi rafiki yangu, hiyo siku ikifika mambo yatakuwa sawa.
Okay, ni sawa. Mchana mwema.
Karibu.
Umeona?
Si ya kukaa chini. Wewe nikwambie tu ili ujue niko na shida gani. Mazee mimi nilikuwa niko na shida ya 10,000. Sababu mtoto wangu mazee anahitajika hospitali akawekwe maji. Sasa hata sijui yani utanisaidia vipi. Najua wewe ni rafiki yangu.
Za kwenye mfuko sina ndugu yangu. Sijui kwenye simu. Na hiyo nayo ilikuwa ni 30,000. Nikatumia 15 huko, ilikuwa kuna mtu ambaye ilikuwa namwambia nisaidie, nikamsaidia. Kwa hivyo hapa naweza kukutumia ama
Mazee ukinitumia utakuwa umenisaidia sana. Maana nimepikwa wewe.
sema namba.
07 03 70 90 21.
Oh. Jina?
Ah, jina nitapiga Samuel.
Samuel. Huko naingia.
I say mazee, nashukuru sana.
Poa poa. Na kama lini yani?
Mungu akubariki bwana.
Naweza niregeshea ama kama lini yani?
Mazee, kesho kutwa nitakuwa niko nayo pesa, maana kutoka huko hospitali tu mambo yatakuwa sawa.
Mimi nilikuwa nakuja kusalimia.
Mazee. Mazee, nashukuru.
Akipona naambie mtoto.
Okay bro, nashukuru. Akipona nitakwambia bro, nitakwambia.
Ni sawa.
Msalimie shemeji lakini.
Ni sawa sawa.
Poa bro. I say, yani itabidi nimlipe pesa yake, sio vinginevyo. Maana hata nikisema simpatii pesa yake, hey, hapa haitawezekana nimpatie TV eti kwa kisa ananidai. Hey, huyu jamaa mbwai mbwai, kama ni kunisaidia alinisaidia. Hiyo hiyo sitakubali TV yangu eti aondoke nayo. Hey, huo ni ujinga. Unakileta shida hata Ukristo na hama, narudi kwa shetani.
Salama.
Salama sija.
Salama.
Ah, asante.
Karibu.
Ulikuwa wapi? Bwana, nimekusubiri muda mrefu hujatokea.
Nilikuwa nimeenda huko juu.
Ah.
Nilikuwa nimeenda kuangalia jamaa.
Ah.
Nisaidia pesa kidogo ili nilipe ile kodi.
Ah.
Huyu jamaa bado hajanilipa.
Na kwa nini simu zangu upokee?
Mzee mwenye nyumba. Hata simu naziona lakini sijui kama naweza kukwambia nini.
Ah.
Hata nimeona hata asubuhi umenipigia. Lakini sijui kama nitafanya nini. Nikaona basi
Sasa huwezi kupokea simu.
naweza kuwa niko busy baadaye nikasema acha basi akipiga tena nitapokea. Kama nilikuwa nitakupigia nikwambie mimi bado sijapata pesa. Au mtu ambaye nilikuwa nimemkopesha huko 10,000 amenizingua kinoma yani.
Ah. Ah.
Hata sasa simuelewi.
Okay, sawa. Sasa mimi hayo siyajui. Nachotaka uniambie kodi yangu utanipa lini? Huu ni mwezi wa tatu sasa, hujanipa kodi yangu.
Sasa mzee nimekusikia.
Ah.
Acha basi tang'ang'ania huko.
Ah.
Hata kama ni siku tatu yenyewe tu basi naomba univumilie mzee.
Siku tatu eh?
Basi tu hata kama ni siku ya kwanza, ya pili, ya tatu na jioni nitakutumania pesa yako mzee.
Okay, sawa. Kwangu sio mbali, ni pale tu chini. Na sasa mimi hiyo siku ya tatu nikifika hapa nahitaji kodi yangu. Ah. Wewe na siku njema.
Sawa sawa. Nimetoka kule mtu nimempatia pesa anilipi. Nimerudi mwenye mzee mwenye nyumba amefika. Nitatoa nini? Kazi haziendi. Hapo ndo naweza ona umekufa na umesimama ni hapo. Haya Mungu tetee. Yule nitabidi nimng'ang'anie mpaka nipatie pesa yangu. Mtoto wake alikuwa ni mgonjwa. Sasa nimefika, mzee mwenye nyumba amefika. Mimi nitafanya nini?